Leo ni siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Wakati niko nafanya kazi radio, miongoni mwa changamoto kubwa ambazo nilikuwa nazipata ama watangazaji wengine ambao wanafanya kazi radio sasa hivi ni kuzoea mwaka mpya.
Eh,
Kwa hiyo unajua unapokuwa unatangaza lazima useme leo ni tarehe ngapi, mwaka gani.
eh, eh.
So unajikuta unasema mwaka uliopita, unajikuta unasema 2018 wakati 2000 na au kingine ambacho watangazaji wanapata changamoto ukihama, labda ulikuwa Clouds ukamia Radio 1, mzee uko Radio 1 mara unasema unasikiliza Clouds, unaweza ukashangaa uko Memo.
Unachanganya uliopita. Tarehe zinakosewa sana kipindi hiki. Eh, eh, mwanangu unatoa boko.
Bana, karibu sana.
Changamoto.
Hii ni sauti ya Godfrey Rugambo kama unavyomsikia hapo akichangamsha, na ukimsikia hapo ujue kuna jambo, na sio round up by the way.
Yeah.
Maana kama ni round up basi ungesikia vicheko vya Lord Heri na Dr.
Kuna timu ya watu ungesikia vicheko Baby Sky
Chachu na Baby Sky, lakini hii sio round up. Lakini nipo na Chris Flavors pamoja na Esco Donald hapa tuzungumze jambo kubwa ambalo limetokea Kenya ambalo linahusiana na Wasafi Festival. So usiku wa kuamkia leo tarehe 1 mwezi wa kwanza kule nchini Kenya jijini Nairobi kulikuwa kuna show ya Wasafi ambapo vijana wa Wasafi wakiongozwa na Diamond Platnumz walifanya show pale, lakini pia walikuwa wanasindikizwa na kundi la Morgan Heritage, alikuwepo Naiboy pia msanii wa Kenya, na Khaligraph alikuwepo. Khaligraph alikuwepo Mombasa peke yake.
Mombasa, kwa Mombasa.
Naiboy ndio alikuwepo Nairobi. Sasa nilikuwa napita pita Twitter nikaangalia hashtag ya Wasafi Festival nione vipi bwana wanasemaje wa Kenya kuhusiana na show hii, na nikakutana na Twitter ambazo zimeniacha hoi kidogo. Nilichokigundua ni kwamba community ya KOT wanaita watu wa Twitter wa Kenya hasasa wa Nairobi hawajafurahishwa na ile show.
KOT,
Wanasema ilikuwa ni ushubwada tu, hamna lolote, na wanasema kwamba yani walikuwa wanatarajia mambo makubwa zaidi kutoka kwa wasanii wa WCB, lakini walichokiona siku hiyo kilikuwa ni tofauti, na wanasema kwamba wanawaita this WCB ni scams tu, hawana lolote na mambo kama hayo.
eh. Tofauti na kile walichotarajia.
So nimeona tuzungumze pia na na nyie pia naona mmefuatilia Twitter pia. Chris umeniambia ulikuwa unaangalia YouTube. Ukiingia katika Twitter utakutana na message nyingi sana za wa Kenya, sasa watu wa Nairobi ambao wanaiponda hii show na wanasema kwamba wasanii wa WCB hawajui kutumbuiza, wanawaita ni wasanii wa kwenye TV tu, lakini kwenye show hawana lolote. Kilichonishangaza zaidi guys ni hasira, jazba, povu lililopo katika hizo tweet.
Jazba, povu. Eh,
Nikasema kwa nini chuki hii? So Chris, umesema ulifuatilia wewe show, sio? Hebu nianze na wewe kwanza, unipe experience nzima ulivyokuwa unaona reaction ya watu waliokuwa na comment live pale, walikuwa wanasemaje?
please adadavue
Well, na nadhani kwa watu wengine ambao labda walikuwa live siku ya jana, especially watu ambao tuko Tanzania kwa sababu tuko Kenya, tulikuwa tunafuatilia show ile jana kupitia channel ya Wasafi YouTube na walikuwa wanaenda live. So show imeanza, by the way ilikuwa ni show nzuri kama kawaida, lakini mimi kilichokuja kunisurprise, kwa sababu inawezekana labda tumeshazoea kuona Wasafi akifanya show kama zile Tanzania. Umeona, pengine ilikuwa ni kitu kigeni kwa Kenya ku experience show za namna ile. Umeona eh? Lakini nilichokuja kushangaa mimi baada ya muda, kwa sababu mwanzoni wamepanda kina Rayvanny, wamekuja wameimba watu wengine, wakaja kina Morgan Heritage wamepanda, lakini ikatokea kuna muda Wasafi walienda offline, ile channel yao walienda offline. Baada ya kurudi sasa, nikaja kukiingia, unakutana na matusi kibao, watu wanashambulia, wana comment, wanaweka negative comment kuhusiana na show na nini.
pale chini.
So binafsi nilikuwa sijaelewa, kwa sababu inawezekana pengine nilikuwa nimezoea kuona show za vile zikiwa zinafanywa, unajua zile. So sikushtuka sana, lakini kilichokuja kunisurprise ni kwa nini wana react vile. Yaani ndio swali ambalo nimekuja kujiuliza. Ila leo baada ya kuingia Twitter, pengine nimeweza kupata real picture ya nini ambacho kilikuwa wana complain. Lakini by the way tumeona mashabiki ambao walikuwa kwenye show walikuwa na vibe kama wengi, nadhani kuna baadhi ya clips mmeziona zinaenda Instagram na kwenye account za Wasafi, kwa kuna vibe la kutosha tu. Lakini sasa watu ambao walikuwa wanatazama pengine ile show nyumbani na watu ambao tulikuwa tunafuatilia kupitia YouTube channel, nadhani hawakupendezwa baadhi ya watu. Kama unafahamu, umekuwa na utaratibu ule wa Wanaimba ule utaratibu zamani walikuwa wanasema ni watu wa Arusha ndo wanao, kwamba akikwambia bwana naku nitakao umalizie ja, yani anakupatia neno wewe umalizie mwishoni. Ule utaratibu walikuwa wanasifia sana watu wa Arusha, lakini umekuwa sasa ni utaratibu wa wasanii wengi wa Tanzania wakiwa wanafanya show zao, wanapenda sana kufanya hivyo, kwamba hata mifumo ya nyimbo ambazo wanazifanya ziwe na sehemu basi ya mashabiki kuitikia, kitu ambacho nadhani Wakenya kimewakera sana siku ya jana. So kiufupi hiyo nahisi ndio sababu kubwa ambayo iliyofanya watu wa react vibaya Instagram, I mean YouTube, pamoja na watu wengine ambao walikuwa wanafuatilia kupitia TV.
So kabla sijaenda kwa Godi, WCB uliangalia wasanii wa kutosha bila shaka. Wao walikuwa na perform live band kwa live band, ama ilikuwa ni kupiga beat alafu anaimba verse, ama walikuwa wanafanya playback, yani wimbo unacheza alafu anaimba juu?
Walichokuwa wanakifanya, kuna baadhi ya nyimbo zilipigwa live, lakini almost ilikuwa ni playback. Unajua zile. Nafikiri labda Diamond na Wasafi wameangalia experience ya baadhi ya shows ambazo wamekuwa wakizifanya. Nakumbuka hata kuna interview Diamond alikuwa anasema kwamba mara nyingi waga anapenda kusoma mchezo. Kusoma mchezo vipi? Show kabla haijafanyika. Wanaweza wakaenda wakapiga bendi, wakiona watu bendi bado haiwaamshi, inabidi wapige hizo playback ili midundo na nini iamshe hisia za watu na nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Kuna muda alikuwa anapiga bendi, lakini asilimia kubwa ilikuwa ni hizo playback.
Na hiyo ni kitu ambacho Wakenya wengi sasa, nikisema Wakenya nadhani inabidi niseme Nairobi, maana Mombasa sijaona complain. Na watu wengi wa Nairobi walioshuhudia ile show waliokuwa pale na wale ambao wameangalia katika TV, maana ilikuwa naruka pia NTV. Wamechukizwa na playback. Nadhani Kenya ni sehemu ambayo zinaenda bendi nyingi na ni wazuri sana katika live performance. Kwa hiyo mara nyingi wanapoona msanii anafanya playback wao huwa inawakata sana. So Godi, wewe pia umefuatilia sana hizo Twitter. Wewe najua ni mwana TOT mzuri sana.
Sana.
Umeangalia, umeona jinsi povu linaloendelea. Hebu tuambie wewe mwenye reaction na kipi ambacho umejifunza.
Leo Godfrey Lugambo aka Fundi Bisho anasikika, sio round up jamani. Leo kwanza nimebahatika kukutana na wanajopo Esco Donald na Chris. Yaani kwa mara ya kwanza nimekutana nao. Sio kwamba tukutanigi as SNS na family tunakutana, ila leo kukutana kwenye kipaza hii mara ya kwanza na nimebahatika kukutana. Kwa hiyo poleni Dr. Chachu na Lodieli, maana kukutana kwenye kipaza kama hivi na watu wanavyozunguka shughuli. Kwa kweli mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza jana wakati show inaenda hewani nilikuwa naifuatilia kupitia Twitter. YouTube nilikuwa naingia mara moja moja kwa sababu nilipokuwepo network haikuwa nzuri. Lakini asubuhi sasa nilipokuja kuzikuta kwenye magrupu watu wanavyozileta zile Twitter, naona watu tu hashtag tu pa Wasafi wanaboa, Wasafi Festival, Wasafi wanaboa, sijui na nini. Nikawa najiuliza tatizo ni nini? Lakini tatizo kila mtu anazungumzia kwamba kwanza wanataka kumjua DJ ni nani, wana mind kwa nini DJ alikuwa anazima ili watu waimbe. Alafu wao wanasema kwamba wao wamewalipa Wasafi tena a lot of cash, alafu inakuwaje wao wawaimbie? Maana wao wamewaimbia Wasafi ili Wasafi wawape wao burudani. Sasa inakuwaje Wasafi tena? Kwa hiyo wakajikuta Wakenya wanatoa matusi ya hali ya juu. Lakini tulipokuja kukutana mchana huu kama jopo hapa tulipo, na mimi nikawa najiuliza mbona clip kama alivyokuwa anasema ni Chris hapa, kuna clip ambazo zimeruka Wasafi nani kwenye channel yao ya YouTube, kwenye channel yao ya Instagram ya Wasafi TV, Diamond mwenyewe ameposti, Mbosso ameposti. Ukiangalia unaona kabisa yani vibe linaelewa, yani kwamba wanaimba nao, yani kama clip aliposti Mbosso ambao unaona ameposti Diamond, yani wanaimba nao. Unajua kuna ile msanii yani ana fly, yani yeye akitaka kuanza kuimba watu wanaimba mistari yote mpaka unashangaa. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba, na mimi mmoja hapo najiuliza kama lile jopo lote lililokuwa pale linaimba nao, maana kama ni kweli tukichukulia, maana mtu ambaye hajaangalia show au hajaona zile clip akisoma tu kupitia Twitter lazima atakuwa anajiuliza yani kwa maana hiyo show, yani kwa mara ya kwanza Wasafi wamefanya ushubwada huko Kenya, wamefanya mauzauza. Lakini sasa swali tunajiuliza kama wale watu walikuwa wanaimbishwa, na je wale watu ndo walikuwa wanatwiti, maana yake kwamba kama wao hizi tweet tunazoziona ndo za mashabiki ambao walikuwepo katika eneo la tukio, maana yake wasingeimbishwa, wangegoma, kwa sababu watu wanacho complain kwamba kwa nini DJ azime, wao wafanyeje, waimbe. Sasa maana yake kama ni wao ndo wale walio comment zile na wanaotrendisha hizo trends kwamba Wasafi wameboa, na wao ndo walikuwa wanaimbishwa kule, maana yake walibidi wagome. Kwa hiyo sasa inaonekana tu kwa hesabu ya haraka haraka ni kwamba mashabiki waliolipia viingilio vyao na wakaangalia show, maana yake walielewa show Na waliburudika. Na ndio maana walikuwa wakiambiwa imba wanaimba, wakiambiwa nyosha mikono, nyosha mizeo, wakisema sema yeah, yeah, wakisema Wasafi, Wasafi. Mimi nakumbuka Mbosso pale alikuwa anaimba yani mpaka mimi mwenyewe unaona mpaka nikawa nasisimuka kuona kwamba I say watu wana vibe la hivi. Lakini sasa huku nyuma kwenye Twitter ndio Wakenya wanajua watumiaji wazuri sana wa Twitter, na wakiamua kutrendisha kitu kina trend. Tukashangaa. Sasa hiyo tukaja kugundua kwamba tweet ambazo nyingi zilikuwa zinatoka kwa sababu obviously mnajua watu wote ambao wamehudhuria show. Ukihudhuria show huwezi kupata muda, simu yako ni kuiweka mfukoni, manake kuna mawili, kuibiwa au kukuanguka au vipi. Kwa hiyo huwezi kudili na habari na nani, wewe unadili na wasanii wanaoperform kule. Kwa hiyo zile tweet ni kwa maana kwamba kwa sababu show ilikuwa inaenda live kwenye TV, kwa hiyo kuna watu waliokuwa nyumbani wanaangalia kwenye TV, kuna wengine walikuwa wanaangalia YouTube, wengine walikuwa wanapitia Instagram. Kwa hiyo hao ndio walikuwa wanatoka povu. Sasa hao povu lao maana yake kwamba wanaonekana kwanza ni haters, kwa sababu kwanza hawajalipa kiingilio. Maana wangelipa kama wanavyosema kwamba oh, sisi tunawalipa kiingilio watuimbie. Kiingilio hiko umelipa wapi? Wewe ulikuwa unaangalia YouTube, ulikuwa na bando lako au ulikuwa unaangalia kwenye TV? Kiingilio hiko umelipia wapi? Kwa hiyo waliolipia kiingilio wenyewe walikuwa wanaenda nao. Kwa hiyo mimi nilivyoanza kwanza hivi nikaanza naanza kufikiria da, hivi Wasafi wenyewe huko walipo wanajisikiaje baada ya hivi vitu kutrend. Lakini kwa sababu wao wenyewe wametoka pale show yani raia waliokuwa nao wana vibe, wakiwaambia wanafanya hiki wanafanya na watu wanaimba, maana yake waliokuwa nyumbani ndio wanazungumza hivyo. Sasa sisi, mimi personal siwezi kuanza kujaji kwamba eti Wasafi wamefanya vibaya. Although na mimi ni mmoja wapo wa watu ambao naboreka kwa kweli. Kuna hiki kitabia cha kuimbishwa imbishwa, mimi sipendi. Mimi mwenyewe binafsi nazungumzia, mimi mwenyewe binafsi sipendi hii ya mambo kwamba mara nyosha mikono juu, mara nyosha simu, mara sema oh yeah, mara nini. Kwa mfano mimi nyimbo za Mbosso nazipenda, yani kuna sometimes nakuwa niko stress nikikaa zangu nasikiliza. Sasa nikitaka kumsikiliza Mbosso anaimba, mara kule DJ anakatisha. Mnaanza wakianza kuimba watu wanatofautisha, huyu anaimba huyu hivi anaimba hivi. Mimi napenda kama wao wana perform kule wanataka sisi tuimbe, basi tuimbe wote na playback i play na yeye aimbe. Lakini mara zima, mara peleka mikono huku, mara huku, hiyo kwa kweli inaniboa. Lakini kiukweli kwa kinacho trend, waliohudhuria show hawajaboreka, kwa sababu waliohudhuria show hana muda wa kuanza kutweet hivyo. Kwa hiyo waliokuwa majumbani ndio walizungumzia hivyo. Sasa kama tungekuwa na uwezo, tuna uwezo zile hashtag zile, tukawapata wale wote tukawaita, tukaanza kumuuliza mmoja mmoja, bwana hebu bro nikuulize. Maana wengi mabro ndio walikuwa wanazungumzia hizo kwamba hivi ndugu zangu wewe uliboreka wapi? Kwa sababu show ticket hujanunua, kwenye show hujaenda, vibe ulikuwa unaliona la watu, lakini wewe unazungumzia kwamba umeboreka na show. Sasa vitu vingine sometimes zinakuwa tu ni chuki. Sasa sijui chuki hizo zinaanzia wapi. Hilo ndo ambalo nimefanya research, kwa sababu na hiyo research nimekuja kuigundua saa hizi, yani tulivyokuja hapa kama jopo tukasema kwamba hebu tuzungumzie hili, ndo nimegundua. Lakini mwanzo nilikuwa nasema hivi kweli Wasafi, mbona kati ya wasanii ambao wanaongoza kwa Tanzania kufanya show nyingi Kenya ni Wasafi? Hivi mbona hizi hashtag hatujaziona? Kwa nini hizi hashtag Harmonize anafanya show huko karibu mara kwa mara, Diamond anafanya huko show mara kwa mara, mbona hatujaanza kuona? Kwa nini tumeziona kwa show ya jana? Imekuwaje? Kwa hiyo nahisi kuna kitu hapa kinachoendelea ambacho nafikiri the more time flies tutakuja kugundua tatizo ni nini. Lakini hizi tweet sio za mashabiki walioilipia kuingia kule. Hizi tweet ni za mashabiki ambao walikuwa wanaiona show au walikuwa wanaisikiliza, au wengine tu, unajua mtu anaweza kuwa hater tu. Yaani kwamba mimi naweza nikatweet kitu na mimi tu kwa sababu tu na hate tu kuna na mind Harmonize na nini, na mimi na support humo napitia hivi hivi, yani na dandia train kwa mbele kwamba Wasafi wanaboa. Lakini kiukweli inajulikana kwenye when it comes to nani entertainment, kwenye swala la East Africa Wasafi ndio wanaongoza. Ukisema A list ya wanaotoa burudani, Wasafi wanaongoza. Sasa mtu mwingine asifuatilia anakuwa anajiuliza hivi imekuwaje hii leo Wasafi? Yani kuna mtu akiangalia Twitter anasema haki ya Mungu Wasafi walichokufanya huko, lakini ushubwada, yani kila mtu anazungumzia hivyo, yani anawasikitikia.
Shubwada.
Lakini sasa wakati mwingine ndo tunazungumza sio kila unachokiona na wewe ukifuatisha hivyo. Kuna vitu vingine unaweza ukakiona lakini sio cha kweli. Kwa hiyo na wewe unapoona matukio na wewe unajiongeza. Sasa na mimi nikajiongeza kwamba hawa watu walikuwa hivi, mbona? Maana kama hawa hizi tweets zinazo trend ndio ambazo ndio waliohudhuria, basi mule watu wangegoma, wakiambiwa peleka mikono juu hawapeleki. Bana semeni Wasafi hawasemi. Imba nyimbo hawaimbi. Sasa watu waliokuwepo kwenye show hawajazungumza hizi, wa nje wanazungumza. Sasa wakati mwingine pia kama Wasafi management pia nao wakujiongeza kwamba kuna tatizo gani, kwa sababu pia hata haters lazima kuna sababu. Unaweza ukawa na kuhate kwa sababu ya unavyofanya vizuri au kitu kingine. Kwa nini siku zote hizi trending za Za haters waliokuwa wanazungumzia show ya Wasafi hazikuwepo. Kwa nini za jana tarehe 31? Au kwa sababu ya show zilizokuwa zimefanyika jana, nyingine ilikuwa inafanyika huko, inafanyika huku, au ni sasa kama Wasafi Management sisi ni wazungumziaji tu, wao ndo wanatakiwa kufuatilia kugundua kwamba kuna tatizo gani. Maana nahisi lazima kutakuwa kuna tatizo, kwa sababu Wasafi sio mara kwanza kufanya show kule na wameshafanya show nyingi, haijawahi kutokea. Kwa hiyo kutrend huku na ili povu, lazima kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Lakini mimi ninachojaribu kuzungumza tu kwamba kama wao Wasafi kwa maana ya Harmonize, Mbosso, Lava Lava, Diamond, si yani wao hawataki kukatishwa tamaa na hivi, kwa sababu wamefanya show nzuri na mashabiki wameipokea na wao wenyewe ni mashahidi. Maana wakati mwingine msanii ukiwa una perform unaangalia unaona kabisa da ili show hii. Ndio maana kama Diamond anavyosema kwamba wakati mwingine unasoma mchezo unaangalia bwana wanataka playback, hawataki wapigie live band, hawataki. Kwa hiyo walienda nao sawa. Sasa hizi zinazoendelea hizi kwenye huku Twitter, na wenyewe nao pia wajiongeze waone kuangalia kuna tatizo gani. Lakini all in all show ilikuwa kali, lakini bado na mimi naendelea kujiuliza swali langu, kulikuwa na tatizo gani ili kwa nini sio show zote hizo hazikuendelea, kwa nini show ya jana? Hilo ndio swali ambalo mimi najiuliza.
Tarudi kwako Godi tena kwa sababu tutaizidi kuijaza. Lakini kingine ambacho na nilikiona mwanzoni kabisa, hiki nilikiona walipotangaza. Nakumbuka kuna msanii mmoja wa Kenya zamani, mmoja ya watu ambao wanaunda kundi la P-Unit, aliweka ile poster ya Wasafi, afu ina wasanii wote wa Wasafi, akaandika kitu ambacho negative kidogo, is like yani wasanii wote hao wanakuja Kenya kutumbuiza kabla ya Wasafi haijafanyika.
Hiyo lini? Ah, okay fine.
Yani kama alimind, yani unajua, yani sawa sawa na hivi kwa mfano, let me give you an example, sio Davido, Tekno, Wizkid, Tiwa Savage, Yemi Alade, Flavour, wote wanakuja kuperform Tanzania siku moja.
Tanzania. Yes.
Utajisikiaje?
Na lazima ujisikie vibaya.
Utaona kama jamaa mbona kama wanatutawala sana.
Kwa wakati sisi tupo. Alafu wanalipwa hela nyingi kuliko sisi tunazolipwa.
Ehe. So najua hizo tweets zinaendana pia na hiyo feeling ya uzalendo fulani kwamba iweje kama hawa jamaa wanakuja wote hapa kutumbuiza na sisi tuna wasanii wetu.
Yes, hivyo ndio moja wapo uzalendo ya.
Ile ya mmoja mmoja, ya ile ya mmoja mmoja ambayo umesema kwani hailetagi shida, sio issue, yani kama msanii mmoja anakuja kutumbuiza poa, lakini wote.
Nakumbuka hata Akote aliwahi kuzungumza. Kwenye nchi yetu.
Na mwanzoni walivyokuwa wanaitangaza ilikuwa ni kama watumbuize wao peke yao, mpaka nikasema
Yes. Kwamba wenyeji hawapo.
hawa jamaa msiweke wenyeji kweli, nyinyi watu gani nyie?
Kweli inawezekana ni watu gani?
Yani unaona, yani nimekupa mfano Nigeria waje watumbuize wao wenyewe tu hapa, ni kama vile mmekuja kutekwa katika nchi yao, nchi yenu, si ndio?
Wewe mwenyewe alikuwa anakushangaza. Obvious.
Kwa hiyo hiyo feeling pia nadhani inaendana na hiyo kwamba hao wote mnakuja na sisi tuna wasanii wetu. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo masuala ya uzalendo na kwamba tujali wasanii wetu, mbona hawa wanaimba nyimbo za kawaida ama ni nini? Lakini ukweli ni kwamba muziki wa Tanzania unapendwa sana Kenya, unapendwa mno, na dhani wanaoupenda ndio hao wameenda kushuhudia hiyo show, si ndio?
Ndio, Na wamefunga.
Na wamelipia kiingilio. Huyu anasema wana hate vile muziki unatusua kwao. Feeling kama hiyo lazima utaipata kwa sababu ya hiyo, lakini nadhani ni swala tu la uzalendo, lakini pia zile sababu ambazo weakness ambazo zimetajwa kama ulivyosema ni za kuzifanyia tu kazi, na next time nadhani pia ukitaka kufanya show katika nchi za watu inabidi nadhani uwape kipaumbele wao kwanza.
Yes, umeona sasa zinaanza. Za kuzifanyia kazi kabisa kabisa. Wanachokitaka.
I mean wao kwanza, wasanii wao, yani like wape wajione, wa feel kama na sisi tumo, sio? So nataka nisome baadhi ya tweets hizi uzione, ni nyingi nyingi za Kiingereza.
Comment.
Ni baadhi ya tweets. Huyu anasema it's not the first time Wasafi wana perform Kenya, na ni kweli ndo aina yao ya utumbuizaji, inabidi wajirekebishe. Addition to that, kuna kachuki fulani ka chini chini kwa artists from Tanzania, na these Kenyans had too much expectations kwa show ya Wasafi Festival.
Umeona?
Ameongea vitu viwili ambavyo tumevisema.
Yes.
Kwanza, wajirekebishe, kuna kasoro.
Wajirekebishe. Kuna kasoro.
Crowd ya Nairobi haipendi sema oh, mikono juu Wasafi, they don't like it.
Yes. Yeah.
Wanataka perform. Ndio maana unasema Morgan Heritage waliperform vizuri, lakini pia hiyo hate ambayo nimesema, lakini pia tunaweza tukaona kama ni hate, lakini pia ni uzalendo ndani yake.
Ni uzalendo.
Nikatoa mfano kwamba wasanii wa Nigeria waje perform hapa Tanzania, kuna utajiona ni kawaida.
P Square walivyokuwa wanalipwa milioni 300 sikuona hapo kulikuwa na watoka wasanii wa Bongo.
Kwa hiyo nadhani yes.
Lazima.
Wengine wanasema Wasafi Festival, when it comes to music, I believe Khaligraph is our only hope in 254. Wasafi Festival in Nairobi was a pure waste of our time. Kwamba ilikuwa ni mbaya. What's up with Wasafi Festival? Mbona kelele mingi sana? Okay. Huyu anasema have always known this local live performance who has come of live reggae shows.
Mkenya huyo.
Huyu anasema ni msichana, anasema so Kenyans can't decide what was more sad, Being called poor or poor performance by your TV favorite artists. Nasikia eti Harmonize alisema nini sijui kwamba Kenya poor sijui nini kitu, ndio maana huyu amesema, sijui, siwezi hata kuiongelea kwa sababu I have no idea alisemaje, yeah, lakini nahisi kuna kitu aliongea ambacho hajakipenda.
Una hujaikoti somewhere kuiona.
Huyu anasema please don't compare Nairobi's performance with Wasafi mediocrity.
Trend hii.
Alafu I'm trying to imagine how Wasafi Festival would have been without Naibo and Morgan Heritage. Shit show. Kwa hiyo wanaamini kwamba msanii wa Naibo na Morgan Heritage ndo aliperform vizuri.
Kwa sababu hawana hiyo michongo ambayo wao hawaitaki.
Okay, huyu anasema yani hamjawahi amini hawa Wasafi Festival ni overrated. Wasafi na Timi hakuna tofauti. Hata heri Timi anaweza finya sauti na kuimba ujinga. Hao wengine hamna lolote. Anga mapenzi na kupenda kidogo ni mpende Elmao. A whole group with mapenzi kwa lyrics zote. Huyu ni hater kabisa. Huyu anasema haha, mlienda concert ya watu hawezi imba kizungu and expected 100 performance. Kama Mombasa mji wa Waswahili walichoka, nyinyi mlidhani mtapewa a VIP concert. Ati siri 1000 Almao. Jana wenyewe walikuwa wana hype Wasafi Festival, hata sasa si waoni tena. Hater huyu tena. Okay, ni nyingi sana, lakini ninachokipata ni ile pride ya uzalendo kwamba sisi ni bora, hawa sio bora.
Ndio kikubwa. Yeah.
Na ni kitu ambacho sisi hatuwezi kukientertain.
Obvious.
Hizi ni nchi ambazo tunaamini katika kupendana, unaona. Kwa hiyo watu lazima watakuwa tofauti. Kuna mwingine anakuwa na pride zaidi na kujiona kwamba we are better, wasanii wetu ni wazuri na mambo kama hayo. Lakini kwa wale walioshuhudia ile show, kuona zile clip kama Mbosso wanavyowaimbisha wale, naona they hawakucomplain na wali feel the show.
They never complain. How complain, wali feel the show.
So Esco amekuwa kimya kwa muda, tumpe naye aweze kusema ya kwake.
Mmezungumza sana ishu ya uzalendo kwamba Wakenya, mashabiki wa Kenya walikuwa wanafanya vile ili kusapoti labda mziki wao nyumbani, kusapoti wasanii wao wa nyumbani, ni uzalendo sawa.
Ama wasanii wao.
Lakini tukizungumza ishu ya uzalendo haipo katika namna hiyo. Kumponda msanii wa nchi nyingine kama show yake mbaya, hawajafanya vizuri, huo sio uzalendo. Uzalendo unaanzia nyumbani, sapoti mziki nyumbani, kwa sababu inasemekana Kenya 80% unapigwa mziki wa Tanzania. Vitu kama hivyo, ukipita mtaani nyimbo za kina Mbosso hivi vitu kama hivyo. Lakini kama msanii anakuja kwako kuperform labda WCB au hata wasanii wa Alikiba au kina Tunda, wasanii wengine wa Tanzania, ukianza kupona labda show Diamond ni mbaya, show ya Alikiba ni mbaya, huo sio uzalendo, hiyo ni chuki. Unajua eh? Kwa hiyo mimi ningetoa labda mapendekezo kwa wasanii, kwa fans wa Kenya na hao wasanii pia wa Kenya. Uzalendo unaanzia ndani, sio kumponda msanii wa nje. Unapata vizuri? Lakini ambacho nakiona hapa ni kwamba wao wanasema kwamba ile show kwamba piga kelele kulia kushoto kulia, yeah, hizo walikuwa hawataki, si ndio? Umesema Godi kwamba lakini 90% ya watu pale kwenye uwanja ule walikuwa wakifurahi.
Wakienjoy.
Nimeona clip ya Mbosso amepost pale, watu walikuwa wanaimba naye mwanzo mpaka mwisho.
Na hiyo wanaimba naye.
Wale walikuwa nyumbani ndo wanasema show ni mbaya, lakini pia watu wanasema ni uzalendo.
Ndio wanazungumza haya.
Kwa hiyo uzalendo haupo katika namna hiyo. Yeah. Sasa mimi labda ushauri pia kwa wasanii wa nyumbani, ni asilimia kubwa sana wasanii wetu hapa nyumbani kwenye show zao lazima waimbe na mashabiki.
Na mashabiki.
Kama unakumbuka show ya Wasafi kule Zanzibar ilikuwa ngumu kidogo kwa kina Diamond kwa sababu Wapemba walikuwa wamechoka sana, unajua ile yeah, 1, 2 mpaka 5 wamechoka.
Wameambiwa peleka mikono juu, piga makofi.
Kwa hiyo show ilikuwa ngumu sana kwa kina Diamond kwa kule Zanzibar.
Hawafiki 10.
Kwa hiyo tunaona pia wasanii wa nyumbani hapa Bongo wamezoea kuona wanaimba na wasanii na mashabiki zao, wanafurahi na mashabiki, ndio muziki ambao ulivyo hapo nyumbani. Kwa hiyo nahisi ni wakati kwa wasanii wetu hapa basi kubadilika, wakienda sehemu nyingine kusoma mchezo. Wasanii wa Marekani au nje ya nchi ya Tanzania si sana hawaimbi na mashabiki.
Hawaimbi na mashabiki.
Unalipia lako labda 10,000, 15,000, 20,000, wakija wao wanakupigia show mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano Christian Bella yule angeenda Kenya, hapo Nairobi hapo angefaa sana, kwa sababu Bella yeye mwanzo mwisho nyimbo 10, 15, anaimba live na band, amwimbishi mtu yoyote.
Anaimba. Tano anaimba live band. Amwimbishi mtu.
Yeah, kwa hiyo mimi hapo ni wakati kwa wasanii sasa wa nyumbani kujifunza, yeah, kuangalia mazingira ya sehemu husika ambao wanakwenda, lakini pia kwa Wakenya sasa unapoponda show mbaya alafu kuangalia, hiyo ni chuki.
Ukuingia. Wewe ulikuwa unaangalia au umeona tu kitu kina trend na unaunganisha hapo hapo.
Yeah. Yeah, unaona? Kwa hiyo hakuna uzalendo wa hivyo. Ni wakati wao wenyewe ni wadau wa muziki kwao kusapotiana wenyewe kwenye ndani kwa ndani. So anakuja labda Harmonize, anakuja Rayvanny nchini kwako kufanya show, anaweza kuponda show mbaya, lakini pia hujalipia kiingilio, haujaangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa, wasanii wetu kujifunza, lakini pia kwa wao wa Kenya hakuna uzalendo wa hivyo. Umeona?
Yani hayo tu.
Kuna nimekutana na comments zaidi ya 6 hapa, zote zinaponda Diamond na wanalalamika kwamba Diamond inaonekana kwamba anaitumia Kenya kupiga hela, sio kwamba anataka kuinyanyua whether kusupport muziki wa Kenya au vitu kama hivyo hapo. Utakumbuka album ya A Boy from Tandale imeenda kuzinduliwa Kenya, ushaelewa.
Kenya.
So ameshagundua kuna fans kule, that's why anawatumia kupiga hela. Kwa mfano huyu anasema Diamond has just done one only collab with a Kenyan ambaye ni Akothee, ushaelewa. Not just amesema sio kwa sababu kwamba Akothee ni ana talent, hapana, ni kwa sababu tu alimlipa hela. So Diamond anachokifanya anawatumia Wakenya, anatumia sisi wa Kenya kupiga hela, lakini sio kwamba anataka kusupport muziki ya Kenya. You understand? So unaweza kaona kuna watu ambao tayari wana hizo feelings.
Sasa hapo ndo unaanza kupata picha za kujua kwa nini povu inakotokea.
Yeah. Ehe, hilo povu linakujaje?
Huyo wa kwanza.
So ni vitu kama hivyo. Kuna mwingine anasemaje, siwezi nikalipa kiingilio changu kuja kuona Diamond ambaye amevaa kama Michael Jackson lakini ana perform kama Mama Jackson.
Mama Jackson.
So kwa hiyo changamoto Diamond afanyeje? Maana baadhi ya watu wanamuona kama ni jamaa mmoja hivi anakuja anatumia advantage ya Kenya kuja kupiga mchongo kupata hela. Afanyeje? Maana ana mpango wa kufungua Wasafi WCB upande wa Kenya kwa lengo la kusaidia wasanii wa huko nchini Kenya.
Fungua Wasafi wa WCB wa upande wa Kenya.
Lakini ndio hivyo kwamba baadhi ya watu wana feel type of way, wanaona kama vile huyu jamaa anatu exploit na mambo kama hayo. Nadhani inarudi pale pale swala la uzalendo, lakini Esco ameelezea vyema sana kwamba uzalendo hauji kwa kuponda wasanii wengine wa nchi tofauti ambao wanapendwa kwenu na unaanza kuwavunja moyo ili wajione kwamba wapendwa wakate tamaa.
Unaanzia kwa kuponda.
Uzalendo unaanza kwa wao wenyewe kusupport wasanii wao. Sisi tuna support sana wasanii wetu. Support yenyewe ya Tanzania sio tu ya unajua support ya Tanzania ni tofauti labda na support ya South Africa. South Africa support yao ni kubwa zaidi. Wana support kila kitu. Atanunua album yako, kama una nguo zako atanunua.
Anachofanya msanii. Atanunua nguo, atanunua show, atakuja.
Nadhani kwa sababu ya uchumi, unajua ile support ya South Africa nadhani kila nchi inabidi iige. Support ya Tanzania ni kwamba watu wata request ngoma za wasanii, wataangalia YouTube, watu wataposti, watu wataingia katika show zao.
Wataposti.
Mara nyingi sana nikiangaliaga hata show ya, nikiangalia labda video za wasanii wa Kenya, nikaangalia tu wasanii wa Kenya ambao mimi nawapenda, naangalia let me see the reaction. Naona baadhi ya Wakenya wanawaponda sana, yani
Wao kwa wao.
nyimbo gani hizi mnatuletea?
Video gani?
Unaona sasa nadhani uzalendo ungeanza kwa kuwa support zaidi wasanii wa Kenya. Yani wa Kenya wa support wa Kenya katika kuwakuza zaidi. Kwa sababu sasa hivi kwa mfano kwa hapa Tanzania wasanii ambao wanafanya vizuri kutoka Kenya ni Khaligraph labda, Sauti Sol, Sauti Sol. Lakini kwa nini Sauti Sol wamefanya vizuri?
Nyashinski.
Ni kwa sababu labda hiyo uwezo wao ni mzuri, lakini pia yeye kufanya collab labda na Alikiba na Wabongo. Unaona Khaligraph amefanya, Khaligraph ndio msanii kila siku anafanya collab na wasanii wa Tanzania. Ni kwa sababu kwanza wanamkubali sana jamaa.
Yeah.
Alafu yeye mwenyewe yuko open yani, unaona Anaingilika sana noma, unaona Kwa hiyo nadhani uzalendo kama alivyozungumzia Esco uanze kwanza kwa wasanii, kwa mashabiki wa muziki nchini Kenya, kusupport wasanii wa Kenya ili wao wenyewe wawe na wasanii wakubwa kabisa kama ambavyo sisi tunawaona kina Diamond wanaofanya.
Anaingilika. Nana noma.
Alafu huu uzalendo wa kusema kwamba wakija watu wengine wakafanya vizuri mnawachukia, hiyo inakuwa ndio ile kama mfano ambao sisi zamani tulivyokuwa tunawachukulia wa Nigeria. Mimi by the way, mimi huwa niko offended sana, najisikia vibaya sana nikienda club ama nikienda sehemu fulani nikasikia nyimbo za Nigeria zimefululiza mfululizo, lakini sijisikii vibaya nikisikia Mkenya amepigwa, kwa sababu bado naona Mswahili anaweza Kiswahili na yani naona kama wa nyumbani vile.
Mwanzo mwisho.
Na najua kuna baadhi ya Wakenya, na najua ni wengi, sio baadhi, ni wengi wana hiyo feeling kwamba TZ ni wenzetu, unaona?
Yes.
Sa nadhani hiyo feeling pia iendelee hivyo hivyo na kutafuta solution ya kuwakuza wasanii wa Kenya kuliko kupeleka mbele hate kwa kuwachukia watu ambao wamefight kufika hapo walipo. Mtu kama Diamond anapendwa nchini Kenya kwa sababu sio wamebahatisha, ni kwa sababu amefanya kazi, nyimbo za amejituma, unaona?
Kazi kali.
Ukiangalia views nyingi za wasanii wa WCB baada ya Tanzania ni Kenya, unaona?
Ni Kenya. Na mpaka tunatrendisha kule video kutoka Kenya.
Mpaka maana ni kwamba wanapendwa. Sasa hizi reactions za Twitter zinatokeaje?
Zinatokea wapi?
Na inaonekana kabisa ni chuki.
Hapo sasa tunajiuliza. Umeona?
Alafu kingine ambacho kinanishangaza ni kwamba Baadhi ya hao wanao tweet wanajumuisha sasa inakuwa ni masuala ya utaifa, labda Tanzanians are trash, unajua eh?
Ya utaifa, yes, wakati ni personal.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sio kizuri, sio healthy katika ukaribu ambao tunao.
Sio kizuri.
Tena sasa hivi guys, jamani, Wakenya washakuwa shemeji zetu. Kwa nini tunachukiana jamani?
Tunaanza kuchukiana.
Tufanye mimi I'm so happy kwanza sisi wana SNS tuna raha moja. Na ndio maana katika kuielezea hii, kama kuna Mkenya yote anasikiliza hapa asifikiri tunaongea labda we hate, tumechukia. No, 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 no. We love you guys. Na sisi tuna bahati kubwa sana, tunapendwa kweli na Wakenya.
Sana.
And we love you guys. Kwa hiyo tunapenda zaidi tuendelee kupendana hivi. Unaona, nilikuwa nazungumzia kuhusu shemeji Diamond sasa hivi anakaribia kuoa Mkenya. Ben Pol naye sasa hivi kapata mtoto mzuri wa Kenya.
Yaani mashemeji zetu.
Kwa jamani, nyinyi ndugu zetu jamani.
Sisi mashemeji zao. Yaani sielewi, ndio maana tunataka tujue.
Hebu tuendeleze hii love iliyopo. Hebu waambie Bwana Godi.
Mimi bwana, mimi naomba tu niwaambie tu ndugu zetu wa Kenya. Mnajua yani ili kwanza swala la nyinyi mmeshakuwa ndugu kabisa. Kwa sababu bwana Chibu ambaye ndo kiboko yao East Africa, maana sisi zungumzia Kenya, Uganda, Zaire, Congo, wapi kote huko. Nyinyi wote mnamfahamu Diamond. Ameamua, ameona wanawake wote huko, akaamua kutua kwa Tanasha mjini Kenya, na akasema tarehe 14 mwezi wa pili anaoa. Bwana Ben Pol naye umemuona huko pia anakuja. Kwa hiyo nyinyi ni ndugu zetu. Kiba ameshaoa kabisa na ndoa juu. Kwa hiyo nyinyi ni ndugu zetu. Yaani hamtaki kuchukia. Sasa hizi chuki zingine zinatokea wapi? Sasa mimi nitolee mfano. Ngoma za WCB all the way from Tanzania zikitoka kutrend Tanzania zinakuja Kenya. Na Kenya anayezitrendisha sio mwingine, ni nyinyi wenyewe wa Kenya. Mnaona iTunes Kenya, sijui YouTube Kenya, yani ngoma zote za WCB huko. Sasa wakati mwingine ndo maana mimi nikatoka nikajiuliza, jamani, hizi tweet zingine zinatokea wapi za kutokea huko? Kwa hiyo wakati mwingine kama alivyozungumza Esco, yani tuache kuchukia. Alafu wakati mwingine ukishakuwa na personal interest usiweke hashtag ya nchi. Ukiweka nchi sasa unaleta utaifa. Yaani wewe binafsi alafu unaleta utaifa. Wewe zungumzia as a person kwamba bwana mimi nachukia labda Diamond kufanya hivi, kama wewe. Usiseme oh Tanzanians. Tanzanians wakati 90% ya mziki ambao mnausikiliza na uliojaa kwenye simu yenu ni all the way from TZ. Alafu tena unasema kwamba sisi wa Tanzania sio hivi. Hiyo vitu vingine sio vya kweli. Kwa hiyo wakati mwingine Diamond amefikia stage album, kwani sisi Tanzania kutuona? Mtu anakuja kusema kwamba Diamond anawatumia wa Kenya. Tanzania kuona. Mnajua Diamond mwenyewe amezungumzia mabilioni mangapi ametumia kuzindua albamu yake Kenya. Ametumia hela kibao ambayo isingemkosa angefanya nani? Angefanya hapa Tanzania, kaleta huko. Sasa hivi amekuja amesema kwamba anataka kufungua WCB Kenya. Sasa ukisema kwamba Diamond angekuwa mbinafsi kwa mapenzi aliyokuwa nayo na kutrend, yeye hata alivyofanyiwa mahojiano kwamba kwa nini aliamua kuzindulia Kenya. Aligundua kwamba huko ana fancy ngoma zao kutoka WCB, nyinyi ndio mnatrendisha huko, akaamua ngoja, kwa nini nisianzie nyumbani? Kwa nini nisianzie kwa ndugu zangu? Kwa hiyo muone jinsi gani alivyokuwa na love mpaka kufanya investment tu ya kufungua branch ya WCB, nyinyi wenyewe mnajua gharama zake zipo. Kwa nini anataka kufungua huko?
Basi kuhamia kule kwa wanamkaribisha. Kuna kiwanja.
Na kiwanja kwenye albamu yake ikapewa huko. Kwa hiyo msiseme kwamba Diamond labda ana personal interest kwamba anataka kuwatumia hivi. Kwanza uzuri bwana wa Tanzania, nyinyi mko very educated. Ndio maana tukiona nani wa Kenya mko very educated. Ndio maana tukiona ngoma kama za WCB zinatoboa huko kwenu na mnazitrendisha, tunajua kabisa kilichoimbwa hapa sio puuzi, kimeimbwa kitu cha maana. Kwa hiyo hebu try to be smart. Swala la kusema kwamba Diamond ana personal interest, hilo sio la kweli. Anawapenda kwa sababu mnapenda, na ukiangalia hata sasa hivi baada ya show ya jana, pita kwenye posti zote za WCB, angalia Mbosso, angalia Harmonize, Lava Lava, Diamond mwenyewe jinsi gani anavyo appreciate kwamba mapenzi mnaoonyesha na wana WCB sio ya kawaida. Kwa hiyo msiseme kwamba yeye personal, yeye swala la kusema kwamba hajafanya na Diamond mwenyewe anakuambia kwamba akitaka kufanya collab inategemea hiyo collab mmekubaliana vipi. Unaweza kama mjakubaliana, huwezi kumlazimisha kwamba eti kwa nini amefanya tu na mmoja hajafanya na wengine. Lazima muwe na uthibitisho. Je, kuna msanii analalamika kwamba bwana nimeomba collab na WCB nimenyimwa. Mbona Bahati amefanya na Aslay, amefanya na Mbosso, Rayvanny mbona akafanya na Khaligraph? Kwa sababu hizo ndio opportunities ambazo zinapatikana, na wakati mwingine kumbuka, kwenye collab lazima mmoja akubali kujishusha ndio muweze kufanya shughuli kama hizo. Kwa hiyo angekuwa msanii amezungumza kwamba bwana huyo WCB tunaomba collab, wanakataa, hilo sawa. Kwa hiyo wakati mwingine Personal interest zako au kusikia mambo mengine unasikia kwa watu ndo unaanza kusema kwamba na hivi na hivi, sio cha kweli. Mimi ninachojua kwamba Wakenya mna love na ngoma za Tanzania, especially WCB, na nyinyi ndio mnazitrendisha huko. Kwa hiyo cha msingi tu ambacho tunajaribu kukizungumzia ni kwamba tuwe wazalendo kwa kuanzia nyumbani na kwa wasanii wanaokuja huko. Lakini hizi zingine mnakuwa kuleta, yani kuanza kutofautisha. Juzi tu umeona rais wa Kenya na wa Tanzania pale kwenye boda. Yaani kuonyesha kwamba nyinyi ni ndugu zetu. Hivi sasa hivi Kenya na Tanzania nataka kutengeneza sarafu moja. Kwa hiyo ukianza kuzungumzia vitu vya utaifa kwamba eti utaifa nao una hivyo, kwenye swala la utaifa tujafika huko. Tuzungumzie tu personal interest zetu ya mimi na wewe kwamba bwana unachukia hiki, unachukia hiki, hapo sawa. Lakini ukianza kusema Tanzania ni hivi, hiyo huko hatujafika huko. Mimi ni hayo tu.
Haya, tumalizie na ushubwada aliyofanya Lava Lava katika show aliyofanya na kufanyiwa.
Esco aliyoufanya.
Maki aliruhusu afanyiwe.
Aliyoufanya. Aliruhusu kwa sababu wewe umeionea wapi ile clip by the way kwanza?
Amefanya, iko Twitter inasambaa sana. Ni miongoni mwa kitu ambacho kimewakera sana Kenya. So kilichotokea, ushubwada uliotokea katika show hiyo ni kwamba Lava Lava aliruhusu achezewe nyeti zake. Na hiyo ni tukio ambalo ni matukio yamekuwa yakitrend sana hivi karibuni. Tulimuona Cassper Nyovest naye, ile ya Cassper ndo ilikuwa balaa, maana ile alikuwa amevaa pensi alafu wanaingiza kabisa. Nadhani wao
Mkono yani kule alikuwa anakutana nayo yani.
walikutana nayo kabisa na
Nini?
hiyo walikutana nani na nani kabisa na achana na hiyo.
Na mguu wa kuku.
Walikutana na nani kabisa na
Nukta.
Kibamia.
natafuta neno zuri, msitu. Kama alikuwa hajaunyoa basi ilikuwa balaa tu. Walikutana msitu kabisa. So ushubwada uliotokea katika show ya Nairobi, bwana Lava Lava wakati ana perform akasogea, kuna dada kama wawili hivi wakawa wanamshikashika sehemu zake za siri.
Na naona raha.
Unaona, mpaka mtu mmoja akaandika katika Twitter akasema ile BASATA iliyowafungia hawa jamaa, these thugs, wanatakiwa wafungiwe kabisa kwa sababu ni wahuni. So kwa haraka haraka sana nataka kila mmoja aseme amelionaje ile tukio. Is it healthy? Ni mambo ya burudani tu ama ni noma? Yani inaonesha kitu kibaya. Tuanze na Godi.
Anze. Nataka anze Esco.
Okay.
Okay. Mimi kwa mara ya kwanza baada ya kusikia kwamba Lava Lava ameshikwa sehemu zake nyeti, nikauliza kwanza jinsia gani, ya kike au ya kiume iliyomshika?
Unataka kujua jinsia gani kwanza?
Nikaambiwa ni jinsia ya kike. So nikapenda kuangalia hiyo video kuona jamaa alichukuliaje, alitulia tu kipindi anashikwashikwa, aliamaki au basi aliruhusu watu wamshikeshike.
Aliamaki, alifurahia.
Lakini baada ya kuangalia ile pale video nikaona Lava Lava aliruhusu kabisa kile kitu na ikawa ametulia kabisa. Kwa upande wangu mimi, lakini pia hata kikawaida sio kitu kizuri sana, kwa sababu unajua unaporuhusu mtu akushikeshike sehemu kama zile. Kuna clip moja nimeona, yani Chris amenionyesha hapa kwamba jamaa mmoja baada ya kuchunguza vizuri akagundua miongoni kati ya watu ambao walikuwa wakimshika Lava Lava ni mke wake. Umeona? Ni mpenzi wake. Unaona, kwa hiyo kikawaida sio kitu kizuri sana, na jamaa anasema pengine ile suruali mtu labda akaamua kuishusha chini, kuvua mbele za watu suruali, inakuwa sio kitu kizuri.
Likawa lengo halijatimia.
Lengo halijatimia, unaona? Kwa hiyo sio video nzuri sana kimaadili kwa hapa nyumbani. Najua watu kama labda au wasanii wengine wa nje kwa labda nchi zao wanachukulia poa, ila kwa hapa nyumbani kidogo kuna taratibu. Unajua maadili ya hapa kidogo yako tough kidogo. Kwa hiyo mimi nahisi kwa wasanii wa hapa nyumbani vitu kama vile vikitokea basi ni kujiepusha navyo. Basi usijiachie kama jamaa amejiachia kabisa, yani anaona raha kabisa. Of course alikuwa anafurahi. Nadhani pia akili ilihama pale kwa muda.
Obviously.
Ilihama kidogo, na nilimuona hata ukimwangalia usoni Lava Lava alilegea, mdomo ameuachia hivi. Kwa hiyo nadhani sio kitu kizuri sana, japokuwa ni wasanii wanafanya sanaa hivyo, na nadhani ametulia ili kuzungumzwa sana. Ndio maana pia leo sisi hapa tunamzungumza, lengo lake limetimia.
Tunamzungumzia huenda hichi ndio kitu ambacho naye alikuwa anakitaka.
Yeah, lengo lake ni kuzungumzwa, lakini kimaadili ana wazazi yule na vitu kama hivyo, pengine pia na mpenzi wake. Tuyazuie basi haya kama kuna uwezekano, pengine kama naye tuyazuie kama inawezekana, au sio bwana Chris?
Yaani na mpenzi wake ndio kwenye mwisho au? Mi nachotaka kuzungumza, naona tu unajua wasanii wa WCB bwana wanapenda sana kiki. Kwa hiyo hizi trending zingine nakumbuka hivi aliyekuwa akakisiwa mpaka akazimia, si ndio huyu huyu? Ndio huyu Morogoro. Akakisiwa mpaka akaanguka nini na nini. Yaani Unajua mimi najaribu kuzungumzia kuna kiki zingine tunatakiwa kuziangalia. Wewe kama msanii una wazazi wako, una wadogo zako wanakufuatilia, kwa sababu kama ile tukio lile lililotokea pale, kama kweli yeye Lavalava alikumvutia kwa sababu alikuwa hajashikwa, alikuwa na uwezo wa kuondoka pale. Hivi kwa mfano tuchukulie angekuwa anavuta suruali chini, angeendelea kusimama pale. Lakini yeye ameendelea kukaa pale. Kwa maana hiyo kwamba moja kwa moja akili yake ilisha click kwamba hii hapa hii booster hii. Kwamba nikitoka hapa nitazungumziwa na of course bwana Lavalava popote ulipo umewin. Maana mpaka sisi kama SNS tunakuzungumzia, ila sasa hatukuzungumzii positive, tunazungumzia negative kwa sababu kimaadili haipendezi, yani kufanya vitu, kwa sababu kama tunavyozungumza, kama hapo ulipo una girlfriend wako lazima huko unajua huko kilipo kinawaka. Maana anakuuliza hivi ulivyoona pale kwa nini hukuwakataza? Kwa sababu ulikuwa na uwezo kwamba wa kuamua kuhama position kuhamia position nyingine, lakini ulionekana kabisa umetumia some seconds pale, yani umekaa kabisa, yani huyu anapeleka mkono huku, anapeleka mkono huku. Kwa hiyo yani tunatafuta kweli ni kiki, lakini of course wanasema mkulima achagui jembe, lakini kwenye wakati mwingine nayo tunaangalia kwa sababu tuna wazazi, tuna wadogo zetu, tuna familia ambazo zinatuangalia. Kwa sababu matokeo yake unaanza kuona pale, alafu baadaye ndo unaanza kukaa pekee yako kugundua hivi ile posti umeambiwa bwana fulani unayemheshimu ameiona, alafu baadaye unaona hata aibu kumwangalia usoni. Kwa hiyo kuna kiki zingine tuzifanye, lakini kwa mimi personally alichofanya nani Lavalava sijakipenda, na I'm not expecting kwamba kuiona hii posti kwenye page yake, hilo sitegemei. Lakini pia yeye anachojua tu kwamba ina trendi, hilo yeye ndio lengo lake. Kwa hiyo hiyo ndo furaha yake. Maana hata sikushangaa safari sasa, na sasa hivi ndo nimeanza kugundua pia ile nayo ilikuwa kiki. Ile ya Lavalava kukisiwa si kuzimia, akazimia nayo ilikuwa kiki. Yaani ukisiwa afu uzimie tena kuja kuhojiwa, oh vimepanda vimeshuka, sasa nimegundua kwamba ndio ni kiki. Sababu hata hii alikuwa na uwezo wa kuweza kusogea, lakini akaamua kukaa pale pale. Yaani ili mradi tumzungumzie. Sawa, kiki zinafanywa, lakini kwa hili mimi personally sijalipenda.
Mimi kwanza naweza nikatofautiana na nyie kwa sababu chache tu.
Mambo yako.
Mambo yake.
Mtakumbuka kuna baadhi ya wasanii hapa Tanzania wanafanya videos na wana hizo, tunaona hizo wanashikwa hizo sehemu. Ni vitu vimekuwa vya kawaida na tuzungumze vile vile, tunaacha tunaona kama ni kawaida. Ila kwa sababu inawezekana tu kwa sababu imefanyika kwenye show na nini ambayo labda inawezekana mnaweza mkafikiria labda sio sehemu rasmi, lakini kama alivyozungumza brother hapo kwamba ukishakuwa kwenye stage kuna mengi yanatokea, unaelewa? Kuna vitu mashabiki wanakulazimisha uvifanye. Diamond hakutaka kuimba wimbo wa Nyegezi alivyokuwa ule wa Mwanza, kwa alivyokuwa Mwanza, lakini mashabiki walishinikiza. Na hata jana vile vile Rayvanny alitaka kufanya kosa lile lile. Kwa sababu nakumbuka kuna muda ilifika time Rayvanny kamaliza kuperform akauliza mnataka nini? Watu Mwanza, yani wanasema Nyegezi wanataka kuimba Mwanza. Ikabidi Rayvanny aje aondolewe. Naona management iliamua kwa waje mtoe kwenye stage wasije kuleta matatizo.
Mpaka unajua kisije kinachofuata ikawa shida.
Ya, utakumbuka Mbosso vile vile alikuwa ni mkoa gani kama sikosei, si Songea. Kuna mwanadada alipanda akawa ana force kabisa ku wanyonyane ndimi. Umeona? Uvumilivu kamshinda, akataka kuruhusu kile kitu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine vinatokea, sio kwamba wasanii wanapenda, lakini ya inabidi afanye vile kuwaridhisha mashabiki.
Kwa hiyo kaka pale.
Tukiangalia hata wasanii wengine, kuna show nilikuwa naangalia Lil Pump alikuwa anafanya Ujerumani. Alipanda ka perform akiwa na boxer tu. Unajua? Ni kitu ambacho yeye labda anataka kweli, kama unasema kitrend leo tuzungumze na nini. End of the day ni kutaka tu kuona basi ile sanaa yake inaendelea kuexist kwa ukubwa ule ambao yeye alikuwa anautegemea. Kama leo hivi tunamzungumzia Lava Lava, ushaona. So kwangu mimi labda sisizungumza sana swala la maadili, kwa sababu kama maadili kwenye video anafanya zile video.
Ushauri kwa makini lakini.
Labda swala la usalama. Unakumbuka designer alikuwa Nairobi mwezi uliopita alikuwa anafanya show pale Nairobi, ni mwaka jana designer sasa, kwa sababu sasa hivi tuko 2019. Alivuliwa sneakers, umeona? Hayo mambo ya kusogelea mashabiki. Wakataka mpaka kumvua mpaka suruali, ushaelewa. So ni tahadhari tu kwa wasanii wanaofanya vitu kama hivyo, waangalie na crowd ya watu ambao wanawafanyia hivyo vitu. So
Chris amesema kwamba kwenye baadhi ya video anafanya labda, lakini ukiangalia ile pale clip ya Lava Lava ilivyo yani iko yani ipo yani haishawishi kabisa yani, unajua. Na sio kila kitu Chris basi msanii kwenye stage basi aruhusu kifanyike. Sio kila kitu, unaweza vingine ukaviacha. Angeshika kalio pale angeruhusu.
Asante.
ndo maana nasemaje, kuna vitu ambavyo yeye aliona isokee kufanyika. Ushaelewa? Mashabiki wametaka waache, ndo alichokifanya kawaachia.
Wache. Ndio maana lazima angechukua tako.
Angeshika
Akakaa.
Si akubaliani nacho.
Kama nakubali nacho?
Fresh.
Ila kwa hilo unajua kwa yeye asingekubali nacho.
wajishikilie tu wasanii.
Ila kwenye shughuli yao yeye angegeuka tu.
Haya, tukukaribishe pia mwana SNS kama una lolote la kuchangia katika hiki ambacho tumekizungumza, kama umeona hizo tweets au kama uliona show, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha, kitu gani kimekuboa. Lakini kama ambavyo tumesisitiza wote hapa kuhusiana na kuendeleza upendo tulionao kati ya Tanzania na Kenya, na kwa sababu kuna vitu vingi vinatuunganisha pamoja. Tupia comment yako. Asante sana Godfrey, Esco pamoja na Chris Favors. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi tena katika session nyingine ya mjadala tofauti. Kwa heri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.